Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni diwani Ole Simba wa kata ya Korwa. Mheshimiwa, najikita katika kamati ya elimu, afya na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, najikita kwenye ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 19 kwenye kabrasha. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana ukiangalia hali halisi ya upotevu wa vifaa katika vituo vyetu vya afya, zahanati na hata hospitali yetu. Inasikitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda tu kwa kuanzia nilivyoanza kuangalia hapa kuanzia mwaka 2020 tumekuwa na matukio 11 ya upotevu wa vifaa na ni vifaa tiba. Vifaa hivi tunategemea kwa wananchi wetu na serikali imetumia gharama kubwa kutuletea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sielewi kwamba kamati ina mkakati gani ili kuweza kuzuia wimbi la upotevu wa vifaa ambayo inakuja kwa kasi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiendelea mbele utaona na kituo cha afya Utegi ambayo pia imeshapata dhoruba hiyo ya kupoteza vifaa katika mwaka mpya unaoanza mwezi Julai. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana majibu ambayo yataridhisha, kwa sababu ukiangalia zaidi utaona kwamba vyesi viko polisi kuanzia mwaka 2020 ni vyesi viko polisi, lakini tunaendelea kupoteza vifaa na hii ni hatari sana, na tusipoangalia inamaanisha kwamba tunaweza tukakosa kabisa vifaa ambavyo tumeletewa kwa ajili ya uzembe huu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina naitwa Zabulon Segere, diwani wa kata ya Kisumwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nichangie kwenye ukurasa wa 17 hadi wa 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ukurasa wa 17 hadi 19 unaona vifaa vya serikali ambavyo vinaletwa na fedha za serikali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, namna ambavyo vinavyopotea. Mimi jambo la kwanza ni washauri hasa waheshimiwa madiwani wenzangu, lakini pia kabla ya kuwashauri, ukiangalia kwa mfano Kuwaki Hospital, ukiingia pale getini unakuta mlinzi yupo, na hiyo hospitali yote ina uzio. Kuna pia kituo cha afya cha Utegi. Yaani ukiangalia karibu asilimia kubwa vituo vyote vya afya vina walinzi. Afadhali ingekuwa zahanati tuseme kule mara nyingi unakuta kuna walinzi, ndio nilitaka niwashauri waheshimiwa madiwani tuwe tunaweka walinzi kule ili waweze kulinda vifaa vyetu. Lakini unakuta vifaa vyote hivi vinaibwa na vifaa vinavyoibiwa ni vile vile, maana yake kuna soko la hivi vifaa. Lakini pia unakuta kuna mashine imeibiwa Masonga toka tarehe 15 mwezi wa 6 2021, alafu huku mbele unaambiwa kesi iko polisi. Sasa iko polisi inafanya nini? Na polisi anatimizaje majukumu miaka yote mitatu? Anapeleleza nini? Kwa lazima tuangalie namna hivi vitu ambavyo vinaletwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu, namna vinavyochezewa. Tafasiri yake ni kwamba wezi ni wale wale wanaojulikana, lakini pia wana soko wanalouza hivi vifaa, kwa sababu vifaa vinavyoibiwa ni vile vile. Kwa hiyo ifike mahala tusikilizie uchungu na tuwaonee huruma wananchi wetu kwa namna ambavyo wanateseka. Vifaa vinakuja, rais analeta fedha, lakini mwisho wa siku tunashindwa kuvilinda. Lakini polisi nao watusaidie, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakawa sehemu ya kuchangia, kwa sababu kesi zinaenda polisi, mlinzi yuko getini, hospitali ina fence, huyo mwizi anaibaje? Lakini pia kuna daktari wa zamu, kuna nesi wa zamu na anayefanya hivyo vifaa hivyo vinaibiwaje? Kwa lazima ifike mahala tuwe na uchungu wa hivi vitu ambavyo vinakuja, tusio tunaleta kizembe, tunaleta maneno ya kizembe kwamba vifaa vimeibiwa, alafu kizembe kesi iko polisi toka 2021. Sasa inafanya nini? Ifike mahala, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na msimamo wa hivi vitu ambavyo vinaibiwa, lakini pia jeshi la polisi nalo litusaidie, kwa sababu ni sehemu ya kutatua changamoto za wananchi, kwa sababu kero zinapozidi tutaona kama halitusaidii chochote.
Swala zima la uwizi wa mashine hizi zilizoko kwenye hospitali zetu na ndio roho zetu, mimi nilikuwa na shauri tubadilishe tu mtindo. Sehemu zote ambazo mashine hizi zitafungwa au zitawekwa, sasa tujenge tofauti na ilivyo sasa hivi, tuweke grill kabisa, na ikiwezekana hata hao wakuu wa idara wanapotoka pale wakubaliana kwamba wanasaini kwamba mimi vifaa vyangu nimeacha kwa usalama zaidi, kwa sababu Ujenzi unaoendelea sasa hivi, ujenzi wa kutumia flat bar, sio ujenzi tena, kwa sababu inaonekana ni wateja wako wazuri kabisa kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuiba. Haiji akilini kwamba wizi unafanana, wizi wote kila kituo kile kile kilichoibiwa kwako ndicho kinaibiwa kwangu, na wenzetu hawa polisi anakutia hatiani baada ya kupatikana kweli wewe kuna ushahidi unaokutia hatiani. Haiji akilini kwamba polisi anakupeleka mahakamani kwamba upelelezi umekamilika kama hajakukuta na kitu, na wezi ni wajanja, na kwa sababu tumeshagundua kwamba wezi ni wale wale wanaotumia vifaa hivi, angalau tutafute mbinu nyingine. Mbinu nyingine mimi ninachofikiria mbadala ni kujenga vyumba hivi tofauti na vinavyojengwa sasa hivi, lakini tukitegemea kwamba tupate haki kutoka kwa wenzetu askari, watakutiaje hatiani bila ushahidi? Na mwizi mzuri ni yule anayejitahidi kusema umenikuta na nini, umenipata nacho, una uhakika gani, uliniona wewe, twende utoe ushahidi. Sasa wanaiba, baada ya kuiba ndipo wanakwenda kusema kwamba kifaa hiki kimepotea. Kwa hiyo tubadilishe tu mtindo, tujenge vizuri maeneo yetu pale tunapotunza vitu hivi viwe tofauti na vilivyopo sasa hivi. Asante.
Jamani, mimi naitwa Boniface Chambi, ni katibu tawala wa wilaya ya Rorya. Lakini kama ambavyo waheshimiwa madiwani wameonyesha kusikitishwa, serikali inatuletea vifaa alafu sisi tunaviiba. Kwa kweli hata wenzetu wakitusikia wataona labda sisi hatuvihitaji vile vitu. Nilikuwa naomba kila mmoja achukue nafasi yake. Kweli nilikotoka mimi kule Usukumani, kutoka Shinyanga, Wasukuma kwenda kutoa ushahidi ni kazi sana, lakini wakiwa pembeni wanalalamika uhalifu. Sasa ili kesi iweze kushinda, mheshimiwa hakimu hawezi kumtia nguvuni mtuhumiwa, lazima kuwe na shahidi. Nilikuwa naomba haya mambo tuyashikie, kila mmoja kwa nafasi yake. Kama unajua clues, fununu, nani mwizi, vyombo tunavyo. Siamini kama polisi wameshindwa kufanya kazi yao. Labda sisi na sisi hatuwapi ushirikiano. Kama tunawapa ushirikiano lakini hawafanyi kazi, jamani polisi tukafanye kazi. Wananchi hawezi kuwa wanaletewa vifaa vya serikali halafu vinaibiwa na watu wenye uroho wa kutaka ubinafsi. Kwa sababu kama kitu kimeletwa kwa umma halafu unataka ukichukue, unataka wenzako wasipate huduma. Niombe sana tushirikiane kwa pamoja. Najua sio wengi kama ambavyo watu wanataka huduma. Wale wanaoiba hawezi kuwa wengi kulikoni wanaotaka huduma. Tuwadhibiti. Nilikuwa naangalia hapa vituo vya afya, zahanati, mpaka na hospitali ya wilaya vitu vimeibiwa. Nikajiuliza, mbona katika orodha ya wizi sijaona kule KMT Shirati wameibiwa? Kwa nini kule wizi haujatokea kule? Au nyewe mmeona kwenye orodha pale? Hamna, haipo. Maana yake sisi huku kwenye serikali hatuko makini kujua kwamba hivi vitu ni vya kwetu. Kwa hiyo ulinzi wa vitu vile inakuwa kama sio kazi ya mtu. Kila mmoja ashike nafasi yake, tulinde vitu vyetu. Hivi ni vitu vya kwetu, na imani tukishirikiana tutawadhibiti wale wahalifu. Mwenyekiti, kwa kweli mimi swali ndio limeniumiza zaidi. Najua Mheshimiwa Rais kwenye taasisi ya afya ameweka mkazo sana kujenga majengo, miundombinu. Hapo akisikia sisi Rorya vitu vimeibiwa, sidhani kama tutaeleweka. Tujitahidi Tudhibiti watu hawa wachache wasituharibie jina letu. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake achukue nafasi. Polisi fanyeni upelelezi, wananchi toe ushirikiano kwa polisi ili polisi akusanye ushahidi wa kutosha kupeleka mahakamani. Na wakati mwingine bado hatujajua uendeshaji wa kesi. Polisi kazi yake siku hizi ni kukamata, kupeleleza na kupeleka kwa mwanasheria. Mwanasheria anaangalia ushahidi ambao umewasilishwa. Je, utamruhusu kufungua kesi na kushinda kesi? Kama hakuna ushahidi wa kutosha, atupilia mbali. Tujitahidi sana kutoa ushahidi ili polisi awe na taarifa za kutosha kuweza kumshawishi mwendesha mashtaka kufungua shauri mahakamani.